Mtazamaji wa S500 TV, tupo katika moja kati ya watu ambao wamekuwa wakideal na hair cutting pamoja na kunyoa watu maarufu, wanaitwa Msukuma Cutting. Tuko naye leo katika ofisi zake za hapa Mwenge Mpakani. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakinyoa mtu maarufu katika soka la Tanzania, anajulikana kama Pacome Zouzoua. Ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans akiwa kwenye ubora mkubwa sana hivi sasa, na tukiwa tunaelekea kwenye Pacome Day, mechi ya Young Africans ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Ni mechi ambayo Young Africans wamewapa wachezaji wao mechi nyingi sana za kuita majina ya Aziz Ki Day, kuna Mudathiri Day na kadha kadha wa kadha, lakini hivi sasa ni zamu ya Pacome Zouzoua. Lakini kwa wewe ambao unamjua Pacome Zouzoua ni mchezaji wa aina gani, basi ni mtu ambaye huwa na saini yake ya kuweka bleach kichwani, na mtu ambaye kwa hapa Tanzania amekuwa akimset ile bleach yake kichwani na inang'aa kweli kweli kwenye kamera za Azam TV, basi ni Msukuma Cutting. Tuko naye hapa na nikwambie tu kapewa kazi kubwa exclusive nakupa ya kwenda kumweka ile bridge kwa mara ya kwanza. Msemaji wa Young Africans Ali Kamwe anakwenda kunyolewa na Msukuma, brandi kubwa katika brandi kubwa ya Young Africans. Mtu mwenyewe ni mmoja tu anaitwa Msukuma. Bana brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje bro?
Kwema?
Yeah, kama kawa.
Bana, nimefurahi sana kwanza kukutana na wewe hapa.
Yeah, of course, na mimi pia nafurahi.
Wananchi wanataka kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa nini Msukuma amekuchagua wewe Young Africans?
Mimi nadhani kazi, sio mimi, so actually kazi. Kazi ndio kila kitu. Kufanya kazi nzuri bana, kila sehemu inaonekana, watu wanapenda kufanya kitu kizuri. So kazi inaweza kaongea, nasema kazi naongea. Yaani sina cha kuzungumzia kwa nini mimi, ni kazi. Kufanya kazi nzuri, watu watakuona.
Kuona. Watu wanajiuliza ile cutting ambayo unaipiga ya Pacome, na hivi sasa nafikiri imefungua milango mingi sana kwa watu wengine. Ni kwamba ile kitu kwanza tuanze, ilikuwaje kwanza kupata network ya kumnyoa mtu kama Pacome?
Actually ni mtu fulani ambaye mimi napostigi sana kazi zangu kwenye Instagram na nini na nini. Kuna wateja wangu fulani wanakuja kunyoa hapo, actually wale ni wateja, kwa hiyo watu ambao wana urafiki naye, umeona? So alinicheki na nini, akanitumia picha, jamaa atakufanya hivi. Okay, jamaa akanicheki na yeye, okay, nataka kufanya hivi. Okay, tuanzie hapo.
Kwa kuna watu ambao walikuwa wateja wako wa siku nyingi walikuwa na network ya huyo mchezaji,
Actually, yes. Yeah, of course, no. Mashabiki wa Yanga. Okay.
mshabiki wa Yanga. Sasa ndio kukutanisha kwa mara ya kwanza, unaenda kumnyoa Pacome, labda ulimfuata kwenye apartment zake, si ndio?
Yes.
Ilikuwaje kwanza?
Ni mtu fulani tu mchangamfu, mshikaji, ana noma, mkarimu na nini. So ndio tulipoanzia hivyo kufanya kazi. Yeah.
Na kwa tangu umefika Tanzania, wewe ndio mtu pekee ambaye umekuwa ukimweka ile bridge
Yeah, of course kuna sehemu.
kati nyingi.
Kwa sababu sio tu Pacome, watu wengi wachezaji wa Yanga, hata kina kipindi kile ipo Morrison. Yeah, watu wengi sana, sio tu Pacome. Kwa hiyo mimi sio mtu wa nani sana kuposti posti, lakini ninafanya kazi na watu wengi sana, hata wacheza mpira, sio tu wacheza mpira, hata wasanii, watu kibao.
Kuna kipindi fulani Morrison pia alikuwa anabadilisha badilisha sana zile hair cutting, wewe ndio ulikuwa unazipiga.
Yes, mimi mwenyewe nilikuwa namfanyia.
Lakini pia kwa wasanii.
Yes, zote tunafanya tu. Wasanii wengi tu wanafanya. Kwa hiyo sio mtu wa kuposti sana hivyo vitu, lakini nafanya kazi zote.
Sasa hebu tuanzie hii tasnia ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye masuala ya hair cutting? Tuanze kwa turudi nyuma kidogo, mtu akujue kwanza kiufupi.
Cutting bwana, mimi nasemaga mimi sijajifuni, talanta tuseme kutoka kwa Mungu. Kiswahili cutting tu nimetoka niko shule nafanya cutting. Kwa nikajikuta tunaendelea kufanya penda kazi. That is it.
So ulianza kazi hii mwaka gani?
Kusema nilianza niko shule bwana huku. Yes, miaka 2000 na think na tisa huko shule. Yeah, kwa kwenye last huku nini mambo ya shule shule na nini kuingia kwenye game huku kama 2015 16. Yeah.
Ukaingia moja kwa moja sasa ukaanza ku Location ilianza hapa hapa ni Mwenge Mpakani.
Yeah, of course. Nilianzia Mwanza nikatoka, baadaye nikawa nimekuja Dar es Salaam, nikaswitch Dar es Salaam. Baada ya kuja Dar es Salaam nikaja kufanya vitu vingine hapa na nini na nini.
Basi ndio ikafikia ikaanzia hapo.
Sawa, Msukuma, labda watu wanajiuliza kwamba hii Pacome Day unafikiri kwako wewe unahusika kwa kiwango gani? Kwa sababu sasa hivi mjini kila mtu anaweka bleach, kila mtu anaweka bleach kichwani. Na mhusika mkuu na watu wakiona Pacome ni bleach, labda wewe kwako wewe unahusika kwa kiwango gani kwenye hii Pacome Day?
Actually sababu ile ni symbol na symbol mimi nimefanya. Unajua kuna kitu unaweza kufanya kitu. Mimi I think unaposikia Pacome Pacome aidha kwa alikuwa anafanya zamani hivyo, lakini baada ya kuja nikafanya mimi kitu kimekuwa kikubwa zaidi. Unaelewa? So mimi nafikiria ni kitu ambacho mimi ni pengine kwa watu nisababisha mpaka kimetokea kuona muonekano watu wamependa zaidi, kwa sababu mimi niutengeneza mimi na watu wakaona hii, kwa nini tukitumia symbol itakuwa ndio nzuri zaidi. Yeah, of course. Yeah, mimi naona ndo mchango wangu pia mkubwa. Yeah, na
Watu wanauliza bwana, bleach gani ambayo inatakiwa? Maana kuna mtu anaweka bleach yake, mara mwingine anaweka sio mayonnaise sijui. Bleach. Wengine wanasema ni nyeupe. Rangi gani ambayo wewe labda mtu mwingine ambaye afahamu? Maana watu sasa hivi wanaelekea masa kwenye hizi cutting kwenda kuweka bleach.
na unajua sio bleach, yani kuna rangi, kuna white color, kuna platinum color. Kwa hiyo yule Pacome anakaga rangi sio bleach actually. Ni platinum color, rangi kama nyeupe, inaweza ina balance, yani ni ya maziwa inaweza balance ikafika mpaka kwa nyeupe.
Yaani haipo kwenye weupe, haipo kwenye brown.
Yes, ipo tu normal kwenye kama rangi fulani ya maziwa. Kwa hiyo lakini pia inaweza ikawa yani ikizidisha time inakuwa nyeupe.
Ukizidisha sana inakuwa nyeupe sana.
Yes, na nywele itakiwa kuwa na black hiyo tu nywele. Iko.
Kwa ile bleach ya Pacome watu ambao bwana wakizidisha inakuwa nyeupe, kwa hiyo wanapoteza ile wanasema test yenyewe ambayo Pacome wanaweka kwenye kichwa chake.
Yes. So isizidi sana kwa sababu inalegeza nywele, nywele zitakuwa ziko vizuri.
Kwa kuna wanayanga ambao labda wanatamani kuweka ile bleach kwa siku ya weekend inakuja kwenye mechi. Wakikufuata wewe nafikiri itakuwa ni mtu sahihi zaidi kupata ile test halisi ya bleach.
So mimi nawakaribisha sana waje kama wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu pia tunatakiwa na Yanga leo tutaenda kufanya, kwa hiyo wataona, kwa hiyo hatuna haja kujieleza sana, kazi zinaongea tu basi.
Okay. Sasa labda unaweza ukawaambia nini wananchi sasa ambao wanaelekea mchezo dhidi ya CR Belouizdad?
Mimi nasema wananchi, ninachowatakia tu mchezo mzuri, mchezo mwema. Watashinda, kwa hiyo Yanga anajua. Kwa hiyo waje uwanjani sana, washabikie timu yao. Tough.
Wategemea kuona Pacome Day kilipa zaidi.
Yes, mimi naona imekuwa ni influence watu wengi sana, kwa hiyo italipa I think.
Ally Kamwe nimeona msemaji wa aina gani kwa wewe unavyomuona labda anavyo hype timu ya Young Africans?
Mimi namuona ni mtu ambaye anajua mpira unahitaji tashtiti, yani uwe msemaji, ukishapewa msemaji nitakuwa unakela na ukizungumza neno anakela hata wapinzani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaitendea nafasi yake vizuri yani. Yeah.
Na kwa gani ambalo unafikiri, kwa sababu tumesikia pia exclusive kwamba Ally Kamwe anaweza kichwa chake kaa kwenye mikono yako, kichwa cha Ally Kamwe kaa kwenye mikono yako.
Yeah, of course nina communication naye na yani tuiache hiyo, tutaiona baadaye I think. Kwa sio inawezekana tutaiona, tutafanya, mtaona. Yeah, sisi tunafanya kazi tu.
Sawa. Nini ambacho unaweza kuwaambia labda maki kuna mechi pia ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, labda kauli yako ni ipi kama mwanamichezo?
Mimi bana, mimi napenda mpira actually, pia napenda timu ikifanya vizuri nashangilia. So cha kuombea jipange na mchezo mzuri, wacheze mpira mzuri na asipate ushindi, maisha mengine yaendelee.
Tulipoishia. Ya, hebu tu Msukuma bwana, tuanze kutuelezea bwana kile ambacho huwaga unakifanya katika field, labda kwa uchache tu, mradi sio kwa hapa wengine kodi, maana unajua hivi vitu sometimes kuna watu wanachungulia ili wajue next time na yeye aanzie wapi. Lakini najua kwa sababu ni biashara, tutaka kujua tu kwamba hiyo overview kwamba waga kile ambacho kinafanyika katika kutengeneza bridge kwa wewe kwa mchezaji huwa kinaanzia sehemu gani mpaka kinafikia sehemu gani, just kwa overview tu.
Hii ni rangi so ukichukua rangi hiyo ina maji yake unachanganya. Ukishachanganya unaipaka. Kwa ukishapaka unaweza ukatafuta kitu Kitu kakifunika kikakaa muda fulani hivi unatoa basi. Kwa hiyo na pia unaweka dakika, una set muda wako kulingana na nywele za mteja, zina class ya nywele, yani kwamba kuna nywele ngumu, kuna nywele laini, unaelewa? Kwa kisha tumia unaweka basi unapata rangi yako vizuri tu.
Kuna kitu kingine ambacho unachanganya?
Kuna maji tu kama ya fundi mia unaweza kuchanganya tu kama haya vizuri, yani ukatoa. Volume 40 kulingana na nywele ya mteja. Kuna volume 60, yes.
Na kifaa kingine?
Hakuna kifaa kingine, kwa hiyo ni hivyo tu
Viwili tu hivyo. Okay. Kwa hiyo pia unaangalia kichwa cha mtu kilivyo ama yote anaweza kuweka bleach tu?
Mtu anaweza kuweka bleach yote kulingana na nywele ya mtu ambaye hajaweka black, sababu rangi haitaki ya black. Yeah.
Sasa baada ya kuweka bleach, baada ya kinachofuata ni nini ili uweze kuitoa? Kabidi tena unyoe?
No, unaweka black tu inaondoka. Yeah.
Kwa hiyo haina haja mpaka unyoe. Wengine wanahofia labda akishaweka bleach kisha asubuhi inakuaje kazini.
Anaweka tu black, anaweka black, anarudi kwenye nywele yake, anarudi kwa hali ya kawaida.
Ukitoka tu uwanjani ukimbilie, uje kwa Msukuma hapa ubadilishe iwe black.
Yeah, kila kitu kinakuwa sawa.
Maisha mengine yanaendelea.
Of course.
Basi sawa, shukrani.
Sawa.